Hapa naona jeshi la anga la Urusi hasa limefanikiwa kulipua ghala kubwa la silaha zinazotolewa kama msaada wa umoja wa kijeshi wa NATO kwa Ukraine lililokuwa katika mji wa Gruzif, majina yao haya nchini Ukraine, haya hivyo hivyo.
Ndio. Hey. Ashe. Mm.
Na huu mji upo katikati ya mji wa Kivu na Lviv unaopatikana upande wa magharibi mwa mji wa majina yao sasa, ndugu yangu, unakuwa unanena kwa lugha bwana, huku Msoga sisi hatujazoea, lakini wasa ni umbali wa kama kilomita 4 hivi, kilomita 4 eh?
Mm. Aya. Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Yaani huo mji unapatikana magharibi mwa mji wa Menistiki sijui hivyo.
Mm. Mm.
Nimekuambia majina yao kama unanena kwa lugha si huku Msoga tumezoea kulima mananasi, sasa kidogo mambo ni tofauti.
Ndio. Mambo ni tofauti.
Sasa vyombo vya habari vya magharibi vinaripoti kwamba silaha pamoja na makombora yaliyolipuliwa yana thamani ya wastani wa dola milioni 500 au kama fedha za Kitanzania trilioni 1.17.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Kwa hiyo ndio habari hii sasa ambayo ipo na zinaendelea kulipuliwa, na juzi jana tulikuwa tunaongelea kuhusiana na nini ile ya mifumo ya ulinzi ya Uingereza,
Ah. Ah. Mm. Mm.
Storm Shadow ambayo nani Mrusi amelipua huko Ukraine na hivyo sasa.
Mm.
Kwa hasara hii yote wazungu hawajifunzi au wazungu tunaonaga wana akili, mbona sasa hapa kama akili zimepotea,
Mm. Ah, Mwakilembe. Kwa hiyo wamelipuliwa tena. Sasa aisee. Sasa kama wamepeleka msaada.
zimelipuliwa na
Kwa hiyo yaani mimi nimesikitika sana. Kwa hiyo ile yaani sasa kwa hiyo mifumo imelipuliwa, ghala la silaha limelipuliwa tena.
limelipuliwa na msaada huo wa nini wa NATO.
Sasa Mwakilembe itakuwaje kama imelipuliwa sasa?
Ndo hapo sasa sema hawa watu hawajifunzi au ni nini?
Mwakilembe hawezi kujifunza hawa watu kwa sababu wao lengo lao sio kujifunza. Lengo lao kwa asilimia kubwa wao ni liwalo na liwe. Yaani liwalo na liwe, kwa sababu lengo sio kujifunza. Kama ni kujifunza, wangejifunza kwenye vita vya kwanza vya dunia, vita ambavyo viligharimu maisha ya watu milioni 20 na watu milioni 4 kupotea, kutokomea kusikojulikana.
Mhm. Mm.
Wangejifunza kipindi hicho, wangejifunza baada ya mtikisiko wa kiuchumi wa mwaka 1920 mpaka mwaka 1941.
Mm. Mm. Mhm.
Walimu wengi huko wanafundisha wanafunzi wao kwamba mtikisiko wa kiuchumi ulitokea mwaka 1929 mpaka 33.
Mm.
Mtikisiko wa kiuchumi hauwezi kudumu kwa miaka 4, lakini ukisoma zaidi kiundani zaidi, ukiachana na vitabu hivi ambao walimu wanavitumia madarasani, wafahamu ya kwamba mtikisiko wa kiuchumi ulianza mwaka 1920, soon after the end of the First World War.
Mhm.
Yaani punde tu baada ya vita kuisha ndipo Umoja wa Ulaya na dunia nzima ikakumbwa na mtikisiko wa kiuchumi mkubwa ambao ulidumu kwa miaka mingi mpaka mwaka 1941 ambapo dunia ikawa imeingia vitani tena.
Mm.
Wangejifunza kipindi hicho,
Mhm. Mm.
wangejifunza Mwakilembe kwenye mgogoro wa Yugoslavia
Mm. Mhm.
tangu 96 mpaka mwaka 2007. Watu zaidi ya milioni 3 si 4 walikufa Yugoslavia.
Mm.
Wangejifunza sababu pia ulikuwa ni Ulaya hapo hapo, wangejifunza. Umeona?
Mm.
Wangejifunza Mwakilembe kwenye migogoro tofauti tofauti mingi duniani kote ambayo imeondoka na wazungu wengi. Mgogoro wa Iraki pale wamekufa sana wazungu pale Iraki pale.
Mm.
Umeona? Syria wapi, uko Libya wapi? Wangejifunza, lakini sasa hawajifunzi kwa sababu wao lengo lao sio kujifunza. Wao wanaamini ya kwamba wanajua kila kitu, hamna mtu akuambia kila kitu.
Yeah.
Wanafanya vile wanavyotaka wao, hata kama ni hatari kwao. Na ndio maana wazungu naona Mwakilembe hata sio wengi, sababu wana ujinga mwingi.
Mhm.
Imagine nyinyi ni wachache, lakini bado mnaendekeza vita. Maana ni kwamba ujinga ni mwingi, ujinga ni mwingi.
Mm. Mm.
Nyinyi ni wachache, bado mnaendekeza vita. Na Mwakilembe hii kulipuka kwa maghala ya silaha sio leo wala jana.
Mhm.
HIMARS zimepigwa sana hapo Ukraine hapo.
Yeah.
HIMARS zimepigwa sana.
Yeah. Mhm.
Na jamaa akapeleka HIMARS, maana HIMARS imekana na HIMARS nyingi sana.
Mhm.
Akapeleka nyingi, zimepigwa sana.
Na sio kupigwa, zile zimetekwa, zile zimeshaenda mpaka Moscow. Wameshazisafirisha ziko Moscow zingine.
Zinafanya nini huko?
Sasa scraper. Kama Kilemba scraper katika uwanja wa vita ya nini?
Ehe.
Zimeshasafirishwa zingine zimeenda mpaka Moscow. Nyingi tu ama HIMARS haya yameenda Moscow huko.
Eh.
Umeona? Si Storm Shadow, Storm Shadow, Storm Shadow kitu gani? Shida sio Storm Shadow. Shida ni morali na mzuka na motisha. Je, mko tayari kupigania nchi yenu?
Mhm.
Shida ni nani anayetumia Storm Shadow? Ni Mwukraine au ni Marekani au ni Mwingereza?
Eh. Mhm.
Ndio shida hiyo. Shida ni sio Storm Shadow. Umeona?
Mm.
Kama Storm Shadow ingekuwa ina nguvu, mbona HIMARS imeshindwa kufanya kazi?
Eh.
Mbona Patriot imeshindwa kufanya kazi vizuri?
Eh.
Kama hiyo mifumo ilikuwa ina nguvu zaidi, mbona Ukraine inapigwa kila siku, inashambuliwa kila siku?
Mm.
Vita vinawakia inakiwa chini Ukraine. Kwa Storm Shadow sio wapeleke vyovyote vile.
Mhm.
Wapeleke hata Satan Shadow. Yaani Storm Shadow wapeleke hata Satan Shadow. Sasa hivi tumeona HIMARS imeenda, tumeona NASAMS imeenda, tumeona mifumo mingine wanazengea na hata kama wanazengea zengea pale.
Mhm.
Tumeona mambo ya Storm Shadow. Tunaona kusikia sasa hivi kuna Satan Shadow. Pia wapeleke pale.
Mm. Mm.
Tuone sababu wamepeleka kwa hizi alafu wana brand wanatangaza Storm Shadow, Storm Shadow. Yaani Mwingereza ni Mwingereza tu. Mwakilembe, akili sio wote wenye akili. Alisema ndugu yangu mmoja Mwami Lokoko ya kwamba kila mtu ana akili timamu, lakini sio kila mtu ana akili, lakini sio mtu ana akili timamu.
Mhm. Mhm.
Yaani kila mtu ana akili, lakini kwenye utimamu ndo tumetofautiana sana.
Mm.
Wazungu hawa akili zao nyingi ni za uharibifu.
Eh.
Ndio wana akili, lakini wana akili gani?
Mhm.
Wana akili ya namna gani? Kwa akili zao nyingi hawa wazungu ni uharibifu, destruction, kuharibu tu ndo akili zao.
Mm.
Ukiwa unachokifanya ukiangalia kina impact kubwa sana. Kwa hiyo Mwakilembe hayo maghala ya silaha yamepigwa mengi, yanaendelea kupigwa mengi, na Urusi ana ile inaitwa Firefinder.
Eh. Mm. Eh.
Mwakilembe, unafahamu Firefinder?
Ni nini?
Unaifahamu?
Ni nini sasa?
Ufahamu Firefinder?
Ndiyo, niambie.
Firefinder hata Marekani alikuwa nayo mwanzoni, niliona kipindi anashambulia vifaru vya Urusi.
Mm. Mhm.
Firefinder Marekani, Urusi nayo.
Eh.
Urusi pia na maroboti yanaweza kujua wapi maghala ya silaha yapo.
Mhm.
Firefinder inajua wapi maghala ya silaha yapo.
Eh.
Wapi risasi zinatokea, wapi mabomu yanatokea.
Mhm.
Firefinder Marekani, Urusi anayo. Nakumbuka pia Urusi vile vile amepeleka vifaru vyake ambavyo vina dictate, vinajua vifaru viliko, HIMARS mifumo iliko.
Eh.
Na Mwakilembe, kumbuka Urusi lile anga la Ukraine ni kama vile Urusi anafahamu. Kwa hiyo watu wafiche wapi, hata wapeleke wapi, hata waingize wapi.
Mm. Mhm.
Na pia vile vile Mwakilembe, Urusi wana intelijensia kubwa.
Eh.
KGB wana uwezo mkubwa sana wa kujua. Ukraine hawezi kuwashinda. KGB ni moja ya agent bora kabisa duniani ya kijasusi, bora kabisa ya kijasusi ambayo inafanya kazi usiku na mchana, walale wale watu.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa wale wewe upeleke silaha zako utaficha wapi?
Mhm.
Zelensky ataficha wapi? Silaha zinapitia Poland, zinaingia Ujerumani, zinaenda Poland, zinaingia kule. Sasa wewe unamficha nani?
Mhm.
Unazificha wapi?
Mm. Mm.
Kwa Mwakilembe, tegemea kuona hivyo vifaru vinapigwa vingi zaidi na zaidi.
Mhm.
Hicho mbona vinalipiwa kila siku Mwakilembe? Hapa ninapoongea na wewe kuna mfumo mwingine unaitwa HMMV, imeharibiwa huko mashariki mwa katika mji unaitwa Agleda.
Eh. Eh.
Agleda umeharibiwa huko.
Eh.
Tena umeharibiwa na silaha ya kawaida tu, RPG.
RPG mbona silaha ndogo sana hiyo.
RPG. Wamesema hapa, wamesema HMMV was destroyed by Russian forces from the Eastern Military District near Agleda.
Eh,
It looks
eh, eh.
like it was hit with an RPG at a close range. Kwamba huo mfumo wa ulinzi ulikuwa karibu sana.
Ehe.
Ukapigwa na RPG.
Maana RPG ni silaha ya kawaida sana, rocket propelled grenade.
Sasa ndio umepigwa sasa. Ndio umepigwa sasa. Tunakwambia hapa kwamba hiyo mifumo ya ulinzi ya Marekani ni midosho tu.
Ah, kwa kweli
Lakini mifumo ya ulinzi ya Uingereza ni midosho.
kama inapigwa mpaka na RPG ai.
Ni mifumo inakuwa na RPG, ni mifumo ya kizamani. Kwa ndio tuko nacho kwa mnacho tunasoma hapa. Kwenye Global Intel.
Hivi ni vyanzo vya uhakika Mwakilembe, Global Intel.
Eh. Eh.
Ni vyanzo vya uhakika.
Mhm.
Anasema the Ukrainian HMMD was destroyed by Russian forces from the eastern district near Ugledar.
Mm.
Huo mji unaitwa Ugledar.
Mhm. Mm. Mhm.
It looks like, unajua hata anayetoa ripoti mwenyewe anaweka lugha fulani hivi.
Mm.
Anasema it looks like it was destroyed with an RPG at a close range or even an aid.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani kwamba ni mfumo wa ulinzi ambao umepigwa, umelipuliwa, umeshambuliwa, umeharibiwa na silaha za kawaida. Ukaona kama mfumo unaweza ukashambuliwa ukaharibika na silaha za kawaida.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, mifumo inapigwa kila siku.
Mm.
Kila siku inapigwa.
Kweli.
Kwa hiyo Mwakilembe, nimeona pia hapa also Mwakilembe nashangaa RPG.
Eh.
RPG ni kawaida sana.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, tayari baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wako nchini Ufaransa wanapewa mafunzo kwa ajili ya kuendesha ndege, yaani ndege za kivita zile za madege ya Marekani yale.
Eh. Eh. Ehe.
Mafunzo yameanza kulingana na taarifa ambayo ametoa Emmanuel Macron.
Eh.
Na mafunzo pia yameanza Ujerumani kwa ajili ya kuwafundisha wanajeshi wa Ukraine namna ya kutumia vifaru vya Abrams ambavyo vimeingia 31 nchini Ujerumani.
Eh. Eh.
Ambavyo na venyewe pia vitalipuliwa muda si mrefu vikienda nchini Ukraine.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, taarifa ni hizo, usishangae sana kwa sababu Urusi ni mbabe wa kivita ambao tunamfahamu na ni taifa kubwa yenye nguvu duniani.
Mm.
Kwa hiyo mifumo yao wapeleke tu. Naona sasa hivi hapa Pentagon wamesha confirm na wamejiridhisha kwamba tayari Abrams 31 zimeshapelekwa nchini Ujerumani.
Mm. Mhm.
Baada hapo baada mafunzo kidogo ndio zitapelekwa tena nchini huko wapi huko nchini Ukraine kwenye uwanja wa vita zikaharibiwe tena.
Mm. Mm.
Zikaharibiwe tena. Sababu hakuna kitakachosalia pale juu ya ardhi kikabaki salama.
Mhm. Yeah.
Hakuna ambacho kitasalia juu ya ardhi kikabaki salama, kitalipuliwa tu.
Mm.
Umeona? Na drones zipo nyingi sasa hivi. Kuna bwana mmoja anasema eti oh, sijui Urusi kaishiwa silaha. Sasa Mwakilembe najiuliza sasa naishiwaje silaha? Unasikia hiyo wewe?
Eh, watu wanaongea si ni nini hawa? Wa Ukraine weusi hawa.
Anasema Urusi kaishiwa silaha. Wewe umesikia hiyo?
Ni kwa kuwa Urusi ameishiwa silaha. Ni maneno yake tu. Mimi sijasikia kama Urusi ameishiwa silaha. Eh.
Okay, ulisikia mwanzoni kabisa mwezi wa 4 mwaka 5 mwaka jana.
Mhm.
Walisema hivyo hivyo Urusi kaishiwa silaha, anatumia silaha za zamani.
Eh, eh. Eh.
Amechoka, ameishiwa. Hivi wewe Urusi anaishiwaje silaha?
Ndo hapo sasa.
Taifa kama lile anaishiwaje silaha Urusi?
Mm.
Mtu ambaye amepigana vita miaka 5 4 kumuondoa Adolf Hitler madarakani, silaha anaishiwaje Mwakilembe?
Mhm. Mm.
Hizi ni propaganda kama ambavyo zilipo zingine kwamba eti kaishiwa.
Eh.
Anaishiwaje mtu ambaye ni mfua vyuma? Mtu ambaye yeye ndo anauza silaha duniani anaishiwaje?
Eti anaishiwa kivipi?
Ni kama vile useme, oh, Marekani ameishiwa silaha, anaishiwaje silaha tena ndo muuzaji nambari moja duniani wa silaha?
Mhm.
Anaishiwaje? Yule hawezi kuishiwa Mwakilembe, vita vitapigwa pale miaka mingine 6 hata 10 hata 20.
Eh.
Wao ndio maana tunawaita wafua vyuma.
Mhm.
Mfanya masiala nini? Mfua vyuma anaishiwaje silaha?
Hapo sasa.
Kwa Mwakilembe mimi yangu ni hayo.
Ndiyo.
Mengine ni mengineyo.
Mimi ninakushukuru bwana.
Haya.
Na.